Jina naitwa Frank Msigwa, ni mkurugenzi wa taasisi ya wakulima wa parachichi mkoa wa Njombe. Taasisi ambayo ni taasisi mwavuli kwa wakulima wote wa parachichi mkoa wa Njombe ambao ni wanachama. Ni taasisi ambayo inashughulika kuwasimamia wakulima kwenye utunzaji wa mashamba pamoja na masoko. Kwa hiyo kwa msimu wa mwaka huu ambao tumeuanza Januari mwezi huu, kwa maana mwezi huu tumeshaandaa makampuni mbalimbali ambayo yatakuwa yakinunua matunda kwenye
Unaenda wapi? Unaenda Ukinga? Aha.
kupitia asasi yetu ya NSHIDA.
Haya haya, asante.
Kwa hiyo tumeshaanza msimu tayari na tupo tunaendelea, lakini msimu huu umekuwa na changamoto kidogo kwa sababu mvua zilichelewa kuanza. Kwa hiyo tumechelewa kuanza. Tumeanza kuanzia tarehe 13, lakini msimu mwaka jana tulianza mwezi wa 12, lakini msimu huu tumeanza tarehe 13 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tumeanza kwa bei nzuri ukilinganisha na msimu uliopita, na hali inaonyesha kwa msimu wa mwaka huu kutakuwa kuna uhitaji mkubwa sana wa matunda duniani. Hii ni kutokana na kufunguka kwa masoko mapya kama ya Afrika Kusini na India. Lakini pia kuna nchi ambazo ziko Ulaya huko bado zinahitaji mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo hiyo pia imesaidia sana kwa kuanza kwa bei nzuri. Ni shida tumepambana na kutafuta wanunuzi wanaotoa bei nzuri, na tukawa tumeanza kwa shilingi 800 kwa kilo, wakati mwaka jana tulianza kwa shilingi 600. Kwa hiyo sasa trend inaonekana iko nzuri. Na kwa upande wa hasi tumeanza kwa shilingi 1800, lakini sasa hivi ni shilingi 2000 kwa kilo. Na hayo matunda ndio yanachukuliwa kwa ajili ya kwenda kuuza huko nje ya nchi. Kwanza ni shida tumefanikiwa kupandisha bei kwa sababu kabla sisi hatujaanza msimu kuna kampuni zilianza, kwa mfano kama aina ya Hass walianza kununua kwa shilingi 1500, lakini sisi tukaingia tukaitafuta kampuni ambayo ikaanza kwa shilingi 1800, na baada ya muda mfupi tukapata kampuni ambayo ikawa inanunua kwa shilingi 2000. Kwa hiyo bei ilipanda kwa haraka sana kwa muda mfupi. Lakini kuna changamoto mbalimbali ambazo zipo, hasa ambazo zipo kwa wakulima. Najaribu sana kuwasa wakulima wawe makini sana kupokea maelekezo ya uchumaji, kwa sababu kumekuwa kuna hasara nyingi za kuacha matunda ambayo yamechumwa hayajakidhi vile viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo wakulima inabidi tuwe makini sana kupata maelekezo, lakini wakulima tuwe makini sana kupata mafunzo. Ni shida tunapowahitaji wakulima kwa ajili ya mafunzo, wakulima inabidi wajitokeze kwa wingi sana, kwa sababu hii itasaidia sana kupunguza reject. Ukienda kwa wakulima ambao wanauelewa mzuri, wamepata mafunzo ya kutosha, yani akichuma matunda hakuna hata tunda moja litakalobaki, yote yanakwenda. Lakini sasa kuna wale ambao wanakwepa kupata elimu, wanaishia kupata na reject nyingi. Kwa msimu ambao sasa hivi tumeanza kwa wale ambao wameanza kupanda matunda sasa hivi, watu wengi sana wamejikita sana kwenye hili zao na wanapanda kwa nguvu zote. Lakini mambo ya msingi ambayo wakulima wanatakiwa kuzingatia ni kwanza uchaguzi wa eneo. Uchaguzi wa eneo ambalo litafaa kwa zao husika. Hilo ni jambo la muhimu sana, kwa sababu kuna watu unakuta wanachagua maeneo ambayo unaona kabisa yatakuja kuletea madhara baadaye. Unakuta yana barafu, hayana miundombinu ya kufikika pale, hakuna miundombinu ya maji. Na hilo ni swala la muhimu sana.
Na hii Njombe imekuwa na hali za hewa tofauti tofauti na matunda yanatoka msimu tofauti tofauti. Kwa hiyo katika uchaguzi wa eneo inabidi uangalie eneo ambalo matunda huwa yanatoka msimu ambao kunakuwa kuna soko. Hilo pia ni la msingi sana. Na swala jingine ni eneo ambalo linafikika. Inatakiwa liwe linafikika hata wakati wa masika. Kwa mfano kama saizi mvua zinanyesha, lakini inatakiwa mtu achague eneo ambalo gari ya kubeba mizigo inaweza kufika kwa wakati. Na swala jingine ambalo ni la muhimu zaidi, kuna wakulima wengi wanaingia sana kwenye hiki kilimo, lakini hawana utaalamu wala hawana weledi wowote ule. Na washauri sana wajiunge na NSHIDA. NSHIDA ina wataalamu wa kutosha ambao watatoa maelekezo mazuri na mtu utaweza kuwekeza pesa yako kwa uhakika na hutapata hasara. Kwa sababu NSHIDA ina timu ya watu ambao wana uzoefu wa miaka mingi, wameshakumbana na hasara nyingi na changamoto nyingi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kumshauri mkulima mpya ambaye anakuja kuanza hiki kilimo, kumshauri kwamba aanze afanye kwenye eneo lipi na kwa kufuata taratibu zipi. Hiyo itasaidia sana kuliko watu wanapokimbizana kimbizana. Na kitu kingine, watu wanapanda sana lakini bado hawafikirii juu ya soko. Na watu wanaaminishana kwamba soko lipo sana. Lakini sisi kama NSHIDA tunawaambia kwamba kweli soko lipo, lakini soko linahitaji vigezo vya ubora. Hivyo ni vitu vya muhimu sana ambavyo wakulima wanatakiwa wavijue. Utavipata wapi? Basi njoo jiunge NSHIDA wewe mwanachama, ili uweze kupata hizo elimu zote na uweze kuzalisha matunda ambayo yana ubora unaotakiwa.
Ni fursa zipi nyingine za kilimo ambazo nyinyi kama ni taasisi mmeanza kuziona pengine kwa baadaye mnadhani zinaweza kuwa na matunda ambazo pengine wananjombe wanaweza kuzikimbilia haraka?
Fursa ambazo tumeziona sisi kama NSHIDA, kwanza kilimo cha karangamiti, makademia, na hii fursa tumeshaanza kuhimiza toka mwaka juzi, wakulima wanunue miche ya kutosha kwa ajili ya kupanda, kwa sababu hapo baadaye makademia ina soko sana. Sisi wenyewe hapa ofisini tumekuwa tukizungumza na makampuni mbalimbali ambayo yanahitaji hizo makademia, lakini wakulima bado hawajajikita sana kwenye makademia, wako sana kwenye parachichi. Kwa hiyo hiyo fursa ya makademia tunaitangaza, na mtu yote anayehitaji miche ya makademia anafika ofisini, miche anaweza akaipata, kwa sababu tumeingia mkataba na kampuni ambazo zinatuletea hiyo miche. Lakini kuna fursa nyingine ambayo tuko tunaifanyia utafiti, itakuja muda si mrefu, ni fursa hii ya mazao ya muda mfupi, pilipili. Kuna pilipili ambazo tumezalisha kwa majaribio na zitakwenda nje. Endapo zitakubalika huko kuonekana kwamba zina viwango vilivyokidhi, basi hiyo ni fursa nyingine kubwa sana ambayo itakuwa ni msaada kwa wakulima hasa wa parachichi, sababu pilipili ni zao fupi ambalo unaweza ukalima ndani ya miti ya parachichi. Ukawa unatunza pilipili lakini wakati huo unatunza parachichi, na hiyo inakuwa ni msaada sana kwa mkulima, sababu anakuwa anaua ndege wawili kwa jiwe moja. Ni kweli sisi tumewekeza kwenye kilimo cha parachichi kwa asilimia kubwa, lakini hata pia kwenye miti. Na kilimo cha miti ni bado kina tija kubwa sana. Ni kilimo ambacho labda tu kwa sasa hivi soko limeshuka, lakini masoko huwa yanaenda yanabadilika mwaka hadi mwaka. Leo unaweza ukadharau miti, lakini hapo baadaye ukaja kuona miti imekuja kuwa mkombozi, tena kuliko hata parachichi. Kwa hiyo sisi bado tunawahimiza watu hata miti waendelee kupanda kidogo kidogo. Unapanda miti, unapanda parachichi. Kwa hiyo unakuwa unawekeza pande zote. Ikiyumba soko la parachichi, unakuta soko la miti liko vizuri.
Kwa hiyo unakuta inakuokoa, unaweza kufanya hizo ukaendesha kilimo chako bila matatizo yoyote. Kwa hiyo fursa ya miti bado mimi naamini, sisi tunaamini kwamba ni fursa nzuri. Na uzingatie kwamba sasa hivi watu wameingia sana kwenye parachichi, hawapandi sana miti. Kwa hiyo kile kitendo cha kutopanda sana miti, maana yake ile miti inazidi kupungua na baadaye uhitaji utakuwa mkubwa. Kwa hiyo miti tuendelee kupanda kama kawaida. Wale wanaokata miti kwa mimi binafsi naona hawako sawa. Yaani ilikuwa ni bora watafute hata eneo jingine wapande parachichi na ile miti waendelee kuitunza. Lakini unakuta watu wengi wamekata miti, wameweka parachichi. Na itakapofika labda parachichi biashara imekuwa, soko limekuwa gumu, sijui kama watakata tena parachichi waweke miti. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kutafuta eneo jingine na kuendelea kupanda parachichi na miti unaendelea kuitunza.